Wengi wetu tunaifahamu filamu ya kwake Arnold Schwarzenegger ambayo inafahamika kwa jina la Commando. Iliweza kutoka mnamo Oktoba 4 ya mwaka wa 1985. Katika filamu hiyo, mkasa mkubwa ni maadui kumteka mtoto wa Arnold ambaye alifahamika kwa jina la Jenny, ambapo Arnold aliweza kuchukua hatua ya kwenda kumwokoa mtoto wake, na huo ndio ujumbe ambao uliweza kubebwa katika filamu hiyo. Sasa hii leo Best TV tunaiangaza historia ya Jenny, yule aliyekuwa mtoto wa Arnold katika filamu ya Commando. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Jenny, jina lake kamili naitwa Alyssa Jenny Milano. Alizaliwa mnamo Disemba 19 ya mwaka wa 1972. Hivi sasa ana umri wa miaka 50. Ni mama mtu mzima kabisa. Sehemu ambayo aliweza kuzaliwa, alizaliwa pale Brooklyn, New York City nchini Marekani. Jenny ni mwigizaji lakini pia ni mwanamuziki mkubwa kweli kweli pale nchini Marekani. Ukiachana na masuala ya muziki, pia ni mtu ambaye anajihusisha sana na siasa. Sanaa aliweza kuanza akiwa na umri wa miaka 7 baada ya kuchaguliwa katika kampuni ya uigizaji iliyofahamika kwa jina la Annie. Katika kampuni hiyo ya uigizaji waliweza kuleta watoto 1500, lakini waliweza kupita watoto wanne tu, ambapo Jenny alikuwa ni mmoja mtoto ambaye alipita katika mashindano ya kampuni hiyo, na hapo akaanza kuwa mwigizaji akiwa ana umri wa miaka 7. Hata wazazi wake walikuwa hawafahamu. Wakati huo Jenny alikuwa akiigiza huku akiendelea kusoma katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Stoneman ya pale pale nchini Marekani. Jenny alikuja kupata umaarufu zaidi mnamo Agosti ya mwaka wa 1984 baada ya kuweza kucheza filamu ambayo inafahamika kwa jina la Old Enough. Hapo akiwa na umri wa miaka 12. Kulingana na kuweza kucheza vyema katika filamu hiyo, aliweza kujizolea umaarufu kweli kweli baada ya kucheza filamu hiyo ya Old Enough. Wakati filamu hiyo imeweza kutoka, tayari alikuwa kwenye Project Commando ya kwake Arnold Schwarzenegger ambayo ilikuja kuachiwa mnamo Oktoba 4 mwaka wa 1985, ambapo hapo umaarufu wa Jenny ukawa maradufu na watu wengi nje ya Marekani waliweza kumfahamu kupitia filamu hiyo ya Arnold ambayo inafahamika kwa jina la Commando. Jenny akiwa na umri wa miaka 13. Kama ambavyo unafahamu ya kuwa mtu ukishakuwa maarufu basi shida nyingi huweza kukupata wewe, lakini pia uvumi na mambo ya ajabu yanakukuta wewe. Hivyo mnamo mwaka wa 1998 Jenny akiwa mtu mzima kabisa aliweza kuishtaki tovuti ya picha za wakubwa ambayo iliweza kusambaza picha zake za uchi, lakini zilikuwa ni picha bandia, kwa maana kwamba waliweza kuedit sura yake wakaweka katika picha hizo, na Jenny aliweza kuishtaki tovuti hiyo. Na baada ya sakata hilo kuweza kumalizika, Jenny mnamo tarehe 1 ya mwaka 1999 aliweza kufunga ndoa na mwanamuziki ambaye anafahamika kwa jina la Sinju Ntate, ambapo wawili hawa hawakuweza kudumu katika ndoa yao kwa sababu walidumu ndani ya miezi 10 tu. Kisha mnamo tarehe 20 ya mwaka wa 1999 waliweza kuachana wawili hawa, lakini Jenny ana watoto wawili, ni mama mtu mzima mwenye umri wa miaka 50, na katika kazi yake ya sanaa aliweza kujizolea tuzo tofauti tofauti kama mwigizaji bora wa mwaka, mwigizaji bora chipukizi na tuzo nyingine nyingi. Hiyo ndiyo historia fupi ya Jenny aliyekuwa mtoto wa Arnold Schwarzenegger. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.